Saido Ntibazonkiza kwa Farid Mussa Maliki. Oh, Makambo!
Makambo ametupia kwa siku ya jana. Ni mchezaji ambaye alikuwa anatajwa sana, akasajiliwa, lakini uhaba wa magoli kwa upande wake ulikuwepo. Confidence imerejea sasa. Tunatarajia labda kuona bato labda kwa upande wa Kiyeye na Mayele kama akiwa anaendelea kupata nafasi ya kucheza.
Yeah, ndo sababu ya kusajiliwa ni kwa ajili ya ushindani wa namba, sio mtu awe comfortable. Sifikiri labda Mayele anaweza kawa anafikiria Makambo kwa sababu alifunga magoli matatu akasema labda ni kwa sababu ya timu kama ile nini. No, hata yeye mwenyewe anaweza akajua okay, mwamba yule anaenda kupata confidence na mmoja wa wachezaji ambao ni kipenzi ndani ya klabu ya Yanga, mashabiki wa Yanga. Na Makambo sio kama mchezaji mbaya, ni goal scorer kweli kweli. Na nafikiri moja ya nguvu ya Makambo ni kucheza sana na anahitaji sana huduma. Ni tofauti labda washambuliaji wote duniani wanahitaji huduma, lakini kuna tofauti zao kidogo. Utofauti wa Makambo na Mayele, Mayele anaweza labda akashuka zaidi na kuconnect na viungo ama akaenda pembeni zaidi. Makambo anakuwa hatari sana kwenye yale mapana ya goli, especially akiwa ndani ya penalty box. Ukipiga mipira mingi sana ya cross, iwe ya juu iwe chini, ndivyo vitu ambavyo anaishi Makambo. Na jinsi unavyomwangalia unaweza ukasema labda anaweza akawa plani kwa Yanga pale wanapoenda kucheza katika viwanja ambavyo mpira chini labda utembei, tucheze sasa high balls. Nafikiri hewani Makambo ni better kuliko Mayele. Kama unataka mtu a hold mpira, ukipiga cross nyingi za kutosha, Makambo anakupa option nzuri. Kwa hiyo ni advantage kwa Yanga, wana aina mbili ya washambuliaji ambao wako tofauti. Kwa hata kocha siku anaweza akaopt hata akawatumia wote wawili kwa pamoja katika mechi moja. Nafikiri kuna mechi dhidi ya Kagera, Makambo aliingia na Mayele huko uwanjani, walicheza pamoja. Na Mayele ndo ambaye kuna muda alienda wide, Makambo akawa ndani. Kwa hiyo unakuwa na washambuliaji wawili ambao wenye sifa mbili tofauti, maana yake wanaweza wakakupa offer ya vitu viwili tofauti kutokana na mahitaji ya mechi, kutokana na mpinzani pia na kutokana na mazingira pia. Unaweza ukacheza viwanja kama hivyo nilivyovitaja. Unahitaji watu ambao wanapiga sana cross, Juma anapiga sana cross. Kama unahitaji set pieces anapiga vizuri Saido, alafu na Makambo mbele. Kwa hiyo ni kama vile wamwambia bwana, mpira huo wa hewani wa kwako. Nafikiri jana kuna nafasi ambayo alipiga kichwa, mimi nilikuwa nahesabu ni kambani kwa jinsi ninavyomjua Makambo hewani jinsi alivyo, lakini mpira ukapita juu kidogo ya lango. Kwa hiyo kwa jinsi gani alivyokuwa hatari sana hewani. So ni advantage kwa Yanga kuwa na washambuliaji wawili wenye sifa mbili tofauti.
Washambuliaji wawili wenye sifa tofauti, matumizi pia yatakuwa tofauti kama ulivyomsikia George Ambangile akisema.
Sports Arena.